Waziri Mkuu wa Uingereza Borris Jonhson amefanyiwa vipimo hospitalini mjini London baada ya kuonyesha dalili zisizoisha za virusi vya corona siku 10 baada ya kugunduliwa kuambukizwa virusi hivyo hatari. Johnson ambaye amekuwa amejitenga baada ya kugunduliwa kuambukizwa corona mwezi uliopita, alipelekwa hospitalini Jumapili usiku baada ya kuwa na kiwango cha juu cha joto mwilini.
Although I am sequestered here in number 10 Downing Street, I am, thanks to the miracles of modern technology, able to be in constant with my officials, with everybody in various departments across the whole of Whitehall who is coordinating the response to coronavirus.
Amepelekwa hospitalini baada ya madaktari wake kusema alihitaji kufanyiwa vipimo zaidi. Waziri wa nyumba wa Uingereza Robert Jenrick amesema Johnson anaendelea vizuri kiafya na kwamba ataendelea kuongoza serikali. Johnson alikuwa kiongozi wa kwanza wa nchi yenye nguvu duniani kutangaza kuambukizwa virusi vya corona Machi 27.
And I'm absolutely confident that we will beat it, and we will beat it together, and we will do it by staying at home, protecting NHS and saving lives.
Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 55 alijitenga katika mojawapo ya nyumba zilizo barabara ya Downing ambako amekuwa akiishi tangu wakati huo.
Thanks very much.